Ebana, tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984 aliweza kuzaliwa msanii nguli wa Bongo Movie aliyekuwa anaitwa Steven Charles Kanumba, lakini mpaka kufikia tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2012 Steven Charles Kanumba aliweza kuiaga dunia akiwa kwenye tasnia ya movie. Mimi naitwa Maudizo na leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, ni kumbukumbu ya miaka 10 ya marehemu Steven Charles Kanumba. Kuna mengi ya kuzungumza leo tukiwa na mdau ambaye alikuwa na idea kubwa sana ya kufanya kazi na Steven Kanumba, lakini baada ya siku chache Mwenyezi Mungu alichukua kiumbe chake. So tutapiga naye story leo kwenye kumbukumbu za Steven Charles Kanumba. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Ebana, karibu sana we mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu kwa mara nyingine tena. Kama unavyofahamu leo tunaadhimisha kumbukumbu mbili kubwa. Pale Zanzibar tunaye hayati Abeid Karume ambaye leo anatimiza miaka kadhaa hivi toka tutoke, lakini hapa Dar es Salaam nchini Tanzania kwenye kisima cha mziki wa Bongo Flava wakiwa sanjali na ndugu zao Bongo Movie wanaungana kuadhimisha miaka 10 ya kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie na mpaka ametutoka amefanya movie nyingi sana kama This Is It ambayo amewashirikisha mule ndani wakina Jennifer Kanumba na nani, lakini kuna Uncle J. Hizi ni baadhi ya movie ambazo Kanumba amezifanya na kuonyesha nia ya kusapoti vipaji vya watoto ambao alikuwa anawachukua na kuwaingiza kwenye tasnia ya movie. Sasa tunaye ndugu yetu, ndugu yake Shetta ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, yeye anaitwa Seif. Sasa imekuwaje leo tunaye kwenye kumbukumbu za Steven Charles Kanumba? Bana, anakuaje ndugu yangu?
Bwana, fresh sana bwana.
Habari za kazi, habari za harakati na pole kwa majukumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinaenda hivyo hivyo. Tupo.
Bana, leo tuna miaka 10 ya toka kilipotokea kifo cha Steven Charles Kanumba tarehe 7 pale ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Miaka 10 hii kwa uchache tu, lipi pengo naliona kwenye tasnia ya Bongo Movie kabla tujaje kwenye sababu kwa nini wewe leo uko hapa Taarifa Africa TV? Tunataka kujua ni lipi pengo, ni hatua gani unaona zimepungua kwenye tasnia ya movie miaka 10 hii ambayo Kanumba tunaye?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba tumempoteza mbunifu, tumempoteza legend, tumempoteza muunganishaji wa wasanii, umeona.
Yes.
Kanumba alikuwa ni mbunifu. Sisi kizazi hichi cha hapa katikati kuanzia mwaka 90 na ngapi, 90 na ngapi hivi, hatukupata bahati sana kuona wakina Mzee Small walivyokuwa wanafanya, wakina Bibi Hindu kipindi kile.
Yeah, that's right.
Tumepata bahati kuja kuwaona Kaole ambao ndani yake ilikuwa na Kanumba, ina Lei, lakini tumzungumzie Kanumba ambaye alikuwa ni mtu ambaye anavaa uhusika rasmi wa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mbunifu, atuletea kitu kipya, umeona. Angalia That Struggles, nadhani umeiona mwenyewe ile, umeona. Ilikuwa kazi nzuri sana ambayo Watanzania tulikuwa hatujawahi kuona kitu kama kile. Umeona, iko hivyo. Kwa hiyo Kanumba alikuwa ni zaidi ya msanii wa filamu. Ndio hivyo.
Bana, umeelewa kwa ufupi tu kwamba Kanumba alikuwa ni zaidi ya msanii wa filamu za kibongo maarufu kama Bongo Movie, na amezungumza mengi ikiwemo ni kiungo kikubwa cha kuunganisha msanii kwa wasanii. Bana, wewe ulifahamiana vipi na Steven Charles Kanumba kipindi katika wakati wa uhai wake?
Kwa mara ya kwanza naweza nikasema marehemu alifariki siku na, kama tunavyojua kwamba marehemu hakuumwa kusema labda alikuwa hospitali anaugua au vipi, kwamba labda alikuwa na ugonjwa fulani, ilikuwa ni ghafla.
Yeah.
Kuna filamu ambayo ilikuwa imetoka ya This Is It, nadhani wengi sana walikuwa wanaifahamu.
Yes.
Ndani ule kuna Jennifer pamoja na Patrick Kanumba.
Na Patrick.
Walikuwepo. Nilionana na marehemu, sawa, kabla ya kifo chake, yani siku moja kabla ya ile kifo chake kutokea, na
Pole pole sana, pole sana.
nashindwa nisemeje, lakini ili
Bana, mtazamaji wa Taarifa Africa TV, na ni story au ni kumbukumbu ambazo pia zimeacha dosari kwenye moyo wa ndugu yetu hapa Seif Shetta. Na hicho anachosimulia ni kitu ambacho cha kweli. Jikaze kiongozi, jikaze. Baada ya kuonana naye ni vitu gani mlidiscuss kabla ya kifo chake?
nilichoongea naye ni kwamba aliniambia kuna possibility kubwa sana ya mimi kuwepo mule. Umeelewa?
Na nivae uhusika ambao ulikuwepo kama unavyoona wale wawili kwamba na Jennifer tuwepo pale, lakini nashindwa nisemeje, lakini nilipata taarifa zile ikiwa usiku, siku moja kabla baada ya kuniambia yale maneno.
Okay.
Unanielewa? Nikajiona kama vile sasa sijui imekuwaje, lakini ndio hivyo mapenzi ya Mungu. Lakini nadhani haikuwa bahati yangu, naweza nikasema hivyo.
Bana, endelea kutazama Taarifa Africa TV. Tuna mengi ya kuzungumza leo kwenye miaka 10 ya maadhimisho ya kifo cha Steven Charles Kanumba. Ametimiza leo tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Ndugu yangu, baada ya kuzungumza na Steven Charles siku moja kabla ya kifo chake, na akakwambia una nafasi ya kufanya kwenye hiyo project ambayo alitakiwa kuifanya, na baada ya siku moja mbele, ulipokeaje taarifa za kifo chake? Uliamini papo kwa papo au ulihisi ni watu tu wanatengeneza story ambazo si za kweli, au ulichukuliaje taarifa ya kifo cha Steven Charles?
Unajua kipindi kile hatukuwa watu wazima kama sasa hivi tulivyo. Unajua ilikuwa sio kwamba labda inakuwa rahisi sana kufahamu kwa haraka, lakini mwanzoni nilijua kama vile ni yani siku hizi wanasema kiki, unaona, lakini sikuamini haraka kutokana kwamba si unajua ile mtu umeongea naye halafu baadaye unakuja kuambia kitu fulani. Kwa hiyo sikuamini haraka. Nakumbuka ilikuwa usiku, asubuhi vyombo vya habari vikawa vinatangaza, nikaamini kweli. Sikufichi, machozi yalinitoka sana, nilishindwa kujizuia kutokana kwamba unajua ile mtu umeongea naye alafu kesho yake unakuja unaambiwa ghafla kuna kitu fulani kimemtokea, amefariki. Inakuwa inaumiza sana.
Yes.
Kwa hiyo ilinichukua ugumu sana kuamini, lakini ndio hivyo kazi ya Mungu kwamba ni limetokea, lile jambo limetokea na ni kweli. Unaona?
Okay, Kanumba anatimiza leo miaka 10 toka tutoke, na tumeona umuhimu wake kwenye tasnia ya movie, tumeona nafasi yake.
Ndio.
Kuna vitu vimepungua sana kwenye tasnia na ushindani umekaa kando kidogo, lakini alikuwa na watu wanafanya nao kazi wakina Ray Kigosi na watu wengine wengine wakina Rose Ndauka.
Sana. Ndio.
Vipi, ulipata bahati labda ya kukutana nao kuhakikisha kwamba hawa watashika nafasi ya kuendeleza kipaji chako?
Nilijaribu kwa baadhi ya wasanii, lakini haikuwa rahisi kama mwanzoni. Kanumba ilikuwa rahisi kumtrace kwa sababu alikuwa kwa kila mtu. Umeona sasa hivi ilivyo, kama nilivyokuambia mwanzo, yani alikuwa ni kiungo, alikuwa muunganishaji, alikuwa anaamini kwenye kipaji cha mtu kwamba wewe hata kama sio star anaona kitu kilichokuwepo ndani yako.
Okay, yes.
Maana ndio maana kila siku kulikuwa kuna vipaji vipya vinaibuka.
Vinaibuka, yes.
Ukimfuata ukimwambia bro, I have something nataka nikwambie kwamba hivi hivi hivi, anakuambia yes, this is good idea, let's do this. Umeona? Lakini siku hizi sio tena rahisi kama ilivyokuwa mwanzo. Kweli watu wanafanya filamu, lakini mwenyewe ni shahidi, unaona kwamba sio vile tena kama ilivyokuwa zamani. Ule ushindani, competition ya filamu Bongo umepungua, hauko tena vile kama mwanzo.
Imepungua, yes. Yes.
Umeona? Hatuaminiani sana, vipaji hata kama vinakuja sio tena kama mwanzo kutoka. Umeona? Wenyewe kwa wenyewe ndani watu hawako sawa, watu wanategemea sana kiki. Marehemu hakuwa na ile, sijajua, lakini kipindi kile kulikuwa mtu anafanya kazi unaiona kabisa hii kazi imefanyika, that struggle zimefanyika, this is it imefanyika fresh. Lakini siku hizi watu wengi kwa bahati mbaya mtu anaamini kwamba kiki itamfanya ainuke kwa kile kitu.
I know.
Kwa ndio hivyo.
Okay, baada ya hapo sasa msiba Kanumba kumalizika, uliamua kuchange idea na kuona kwamba nafasi yangu ya uigizaji kama imekatika hivi, ukawafuata baadhi ya wasanii wakaendelea kukuwekea vikwazo. Uliamua kuchange position au ulisema?
Of course nilichange, nikaamua baada ya maana kipindi kile nilikuwa bado ninasoma form 6, kwa hiyo nikaamua niendelee na masomo yangu na Mungu akanijalia nikaingia chuoni.
Yes.
Hivyo Mwenyezi Mungu tunamshukuru, masomo yanaendelea.
Na vitu vitatu ulivyovimisi kwa Steven Charles Kanumba miaka 10 yake leo hii ni vitu gani umemisi?
Kwanza ubunifu, creativeness tumeikosa. Alafu kingine uongozi. Kanumba alikuwa akiwa director na kusimamia, anasimamia kitu kinatoka vizuri sana. Alafu cha tatu na cha mwisho uhalisia, uhusika. Kanumba alikuwa either akiact yeye au ukiwa wewe, anahitaji ule uhusika, uhalisia basi uingie.
Kama umeamua basi kuwa dereva, basi kuwa dereva, kuwa baba, kuwa baba kweli, kuwa mama, kuwa mama. Unalia, just cry. Umeona iko hivyo.
Bana, acha tumpigie simu mwanadada Lina ambaye ashawahi kuwa pia kwenye tasnia ya movie.
Hello?
Hello, habari yako dada Lina?
Safi, mambo.
Bana poa, naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV.
Ndio.
Habari za majukumu kwanza.
Kwa majukumu tunashukuru Mungu salama, zinaenda vizuri.
Bana, nashukuru sana. Sasa uko moja kwa moja sasa hivi kupitia Taarifa Africa TV na lengo letu la kukupigia simu ni kuadhimisha miaka 10 ya kifo cha Steven Charles Kanumba ambaye ni mwigizaji nguli wa tasnia ya Bongo Movie. Tunataka utuambie mwanadada Lina kwa ufupi tu ulikuwa unamfahamu vipi au na mtu anapozungumzia Steven Kanumba ni vitu gani unakuwa unavikumbuka kutoka kwake?
Ndio. Aisee, kwanza ulivyotaja hilo jina aisee, nimekumbuka mbali sana kwa sababu na mimi niko katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo nakumbuka vingi kwamba alikuwa ni mtu mmoja ambaye anatoa sana support katika upcoming. So ikiwa kama ni upcoming, nakumbuka vitu vingi sana kwamba yamkini angekuwepo mpaka leo hii ningekuwa niko mbali zaidi kimawazo, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye habagui. So nakumbuka mengi sana kutoka kwake. Amewasaidia wengi marafiki zangu ambao wamekuwa katika sanaa kwa kupitia mkono wake.
Okay, leo ametimiza miaka 10 sasa hivi. Uwepo wake aidha kama Mungu angembakiza, kwa mtazamo wako ungeiona wapi Bongo Movie mpaka leo?
Aisee, tungekuwa mbele, tungekuwa sio hapa tulipo, tungekuwa mbele sana, kwa sababu alikuwa anajitahidi, alikuwa na maono mengi, alikuwa yuko vizuri sana. Kwa hiyo angekuwepo mpaka sasa hivi, najua tungekuwa sio hapa, tungekuwa mbele.
Okay, labda tukumbushe tu tarehe 7 ile ya mwezi wa 4 mwaka 2012, kipindi vyombo vya habari vya Tanzania vinatangaza tukio la kifo cha Steven Kanumba. Ulipokea taarifa ya kifo chake ukiwa maeneo gani?
Aisee, nilikuwa niko nyumbani, nakumbuka hiyo siku nilikuwa sijaingia kabisa online, ila nilipigiwa simu na rafiki yangu, ilikuwa ni majira ya saa 11 alfajiri.
Okay.
Akaniambia, bwana, umepata taarifa? Taarifa gani? Steven Kanumba kafariki. Kwanza unajua nilipata kama mshtuko, sikuamini, niliuliza mara mbili mbili, Kanumba huyu yupi? Because unajua mtu ambaye ulikuwa unampenda, nilikuwa nampenda mtu ambaye alikuwa ananishawishi, nilikuwa napenda sana kuangalia filamu za Bongo Movie, ni kwa sababu yake. Ni mtu ambaye nilikuwa nikiangalia na enjoy. So nilipopata taarifa hiyo aisee, kwanza sikuamini. Sikuamini kabisa mpaka nilipoona nimeingia katika mtandao, vyombo vyote vinamzungumzia hivyo hivyo hivyo, na mazishi yake nikaona mwili wanaenda kuzika, ndo nilipokuja kuamini.
Pole kwa taifa la Tanzania kumpoteza kiungo bora kabisa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Lakini moja ya sifa ya Steven Charles Kanumba ni kusapoti vipaji vya watoto. Na tumeona sasa hivi wakina Jennifer Kanumba, Jamila na Patrick hawaonekani kabisa kwenye movie.
Yeah. Yeah.
Unafikiri waliobaki kwenye tasnia ya movie wameshindwa kuendeleza vipaji vya vijana hawa au hawana upendo kama aliokuwa nao marehemu Charles Steven Kanumba?
Naweza nikazungumzia hivyo. Unajua kila mtu na karakta yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kanumba alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni wa tofauti, ambaye ile roho yake amekufa nayo haiwezi akamwachia mtu yoyote, kwamba hakuna mtu aliyobaki nayo, kwamba hawezi akamnisisha kwamba roho ila ya kupokea, kujali, kutoa support. Sawa, kila mtu anaweza kawa anatoa support lakini kwa namna yake, kwa watu wake. Lakini Kanumba alikuwa hachagui mtu yoyote yule tu, atampa support kwa namna anayoweza. So wapo ambao wanatoa support, lakini wapo wanatoa support na wenyewe kwa watu wao, tofauti na wale ambao Kanumba alikuwa anabeba kila mtu.
Bana mwanadada Lina, nimekuelewa, lakini ukiachana na hiyo pia leo tunaazimisha kifo cha rais wa kwanza pale Zanzibar, marehemu Abeid Amani Karume. Kwa kumbukumbu hizi mbili, neno lako la mwisho kabisa unazungumziaje kwa taifa letu la Tanzania?
Maneno yangu ni kwamba Mungu azidi kuturehemu, marehemu wapumzike kwa amani. Iko tu ndo nachoendelea kuomba, Mungu aendelee kuturehemu tu.
Basi shukrani za dhati zikufikie pia dada yetu Lina kwa muda wako sasa hivi na kuungana moja kwa moja na watazamaji wa Taarifa Africa TV. Nina imani wamejifunza vitu vingi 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 sana sana. Kwa hiyo tukutakie kazi njema na maadhimisho mema kabisa ya miaka 10 ya kifo cha Steven Charles Kanumba.
Haya, asante na kwako pia.
Bana, mtazamaji wa Taarifa Africa TV, tumezungumza na mwanadada Lina. Okay, moja ya tukio ambalo tutaendelea kulikumbuka kutoka kwa Steven Charles Kanumba ni ule ushindani wake wa kikazi kati ya yeye na Ray Kigosi.
Ndio.
Nakumbuka Ray aliagiza gari kutoka Marekani by the way, na baada ya siku mbili Steven Kanumba akanunua gari kama ile.
Yeah.
Na Steven Kanumba alifungua Kanumba The Great, tukaona pia Ray akafungua Ray The Great. Ushindani huu sasa hivi hamna. Hii inachangia pia kushuka kwa soko la movie labda.
Yeah, japokuwa yani in short, ushindani ni kitu muhimu katika industry yoyote, katika music industry, katika film industry, katika industry yoyote lazima kuwe kuna competition ili kuleta kitu bora. Kwa nini? Kwa wale walaji wa mwisho. Umeona? Walichokuwa wanakifanya zamani Lei na Kanumba kilikuwa kitu kizuri sana.
Yes.
Ilikuwa nafanya filamu I mean, soko la filamu lizidi kuonekana zuri. Kwamba leo Kanumba, kesho Lei. Lei katoa nini?
Kesho, yes.
Kanumba katoa nini? Lakini siku hizi hicho kitu hakipo. Yani iko hivyo, hamna tena ile competition ya kihivyo, hamna. Hata kama Lei akitoa inakuwa kawaida sana.
Kawaida sana.
Yani sio kama zamani. Ona hivyo.
Bana, sisi Taarifa Africa TV tunaazimisha miaka ya kumbukumbu, miaka 10 ya kifo cha Steven Charles Kanumba, na tumezungumza na mwanadada Lina, lakini tulikuwa na Sefu Shetta, mdogo wake Shetta wa muziki wa Bongo Flava, amezungumza ya kwake. Na wewe una haki ya kutuambia chochote, comment chini ya video hii tuambie unakumbuka nini kutoka kwa Steven Charles Kanumba ambaye aliaga dunia tarehe 7 ya mwezi wa 4 pale mwaka 2012 na alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yetu ya Taarifa Africa.